Tumechukua, ukitizama kipimo cha kwanza na cha pili, takriban dakika 30 na kitu au 40. Tumepata mstari mmoja. Kayasema haya anayoyasema kwenye YouTube. Nafikiri ukiandika kuishi bila VVU inawezekana utamsikia aliyosema. Vipi utumie mara tano usipati mstari mmoja? Kunakuwa kuna changamoto ya matumizi. Ili tuliondoe hilo, ni vizuri ukanisikiliza kwa kina, hata kama na changamoto za simu. Wengine ndio maana wanaamua, kama mtu mmoja Mbeya ananiambia, mimi naomba dua usiondoke Dar es Salaam mpaka nifike. Na kweli Mungu kakubali dua yake na akafika na tukamaliza na tukaagana. Lakini ni vizuri tukakutana kwa namna yoyote ile, kwa kutumia mitandao au kwa kutumia uso kwa uso au kwa kuonana, ili tuweze kupata jawabu husika. Itatusaidia. Na hapa niendelee kufafanua vizuri zaidi. Mimi napenda kutizama sana wenzetu wanavyovumbua vitu na nchi zao zinavyowapa fursa pana. Haimaanishi sisi hatupewi fursa kwa sababu sijaomba na sikusudii kumwomba mtu juu ya hilo. Lakini chai itatusaidia jambo moja tu, kufanya safari kuwa fupi. Lakini bado kuna sababu ya kuimarisha mfumo wa kinga ili kuwa madhubuti. Kwa hiyo utaendelea na 4A9 kwa muda wa mwezi mmoja na wiki mbili. Utaratibu ule ule 4A9, Chamin T na kadhalika. Baada ya hapo tutakupa miezi mitatu ya kufuatilia, je, tatizo limerudi au halijarudi. Na hili ni kwa sababu moja tu. Wenzetu wanasema kwa sayansi yao, kwa taaluma yao, kwa siku wanaongezeka virusi wengi sana. Sasa kama mwezi mmoja virusi hawakuonekana, mwezi wa pili hawakuonekana, mwezi wa tatu hawakuonekana, tukifanya mahesabu yale ya takwimu yao, ni uendazimu uliobaki kuendelea kukwambia wewe ni mgonjwa. Lakini huu ni mtazamo wa T.R.Msigwa. Mtazamo wako umemisi. Kama kiongozi wetu aliwahi kutuchekesha, nafikiri ilikuwa ni kutuchekesha, baada, unajua Waislamu wanafunga Ramadhani, alafu wakimaliza Ramadhani huwa wanafanya sherehe sherehe zao. Sasa mtu mmoja baada ya kutoka tu msikitini kakutwa yuko baa. Hey, watu wanashtuka, vipi? Anaambia da, sio mimi bwana, hii yenyewe imenimisi, pombe imemisi, kwa sababu siku nyingi, siku 30 nzima alikuwa. Sasa ukimisi karanga hiyo, si hatuna mushkil nayo wala hatuna tabu nayo. Ni wewe kama umemisi karanga, ni mahaba yako kutumia au kutokutumia, ila mimi niko tayari kusimama kama advocate wako kusema huyu hastahiki kutumia popote pale, hata mtu awe na nguvu ya nyuklia, nitalisema hilo kwa sababu ya kuthibitisha ule ushahidi, kwa kuwa ile damu ukiweka kwenye kipimo ndio inatoa taswira ya kujulisha mtu huyu wapi anaelekea. Ikiwa imetoa kwa muda wa miezi mitatu haijatoa taswira hiyo, kwa nini tumwambie mtu huyu ni positive? Najua zitajengeka hoja za kijinga sana, tena zinazungumzwa na watu wanaovaa tai na kuzungumza Kiingereza kwa uzuzu wao, huona ni jambo la maana sana. Wanasema virus wamevaa gamba.